So kwa unyenyekevu wote na kwa ruhusa ambayo naiomba kutoka kwenu, mnitaniruhusu leo tuiweke hivi ya kwamba usiamini mtu yoyote yule ambaye amevaa vazi la dini fulani na uamini ya kwamba anatenda mema. Hicho ndio kitu ambacho nataka tuikiweke wazi kabla hatujaendelea na ino session yetu ya leo, ambayo tunaangazia huyu mwanadada kutoka nchini Nigeria ambaye alikuwa anavuka kuenda nchi nyingine ambayo inaitwa Benin, wakati alipofika pale kwenye ile section ya security checkpoint ambapo alifaa kuangaliwa mwili wake ili iangaliwe ni kitu gani alichokibeba. Je, ni kitu sahihi ambacho anapaswa kuvuka nacho ama ni kitu ambacho hakiruhusiwi kuvuka nacho? Na kwa sababu alikuwa anaonekana mwenye ishara kwamba ni mjamzito ama ni mtu ambaye ni mjamzito, alipata ile heshima kubwa ambayo alikuwa anastahili, ile ambayo wanawake ambao ni wajawazito wanapewa siku zote mahali popote ambapo kuna foleni. Na hivyo basi, kwa sababu foleni ilikuwa kubwa pale ya watu wengi tofauti tofauti, wale ambao ni wajawazito na wale ambao wako na hali ambayo inahitaji ya msaada, kama vile mtu ambaye ni kiwete, ambaye hawezi tembea vizuri, ambaye hana macho, hiyo macho haoni vizuri, kitu kama hicho, ama watoto wadogo, ama mtu ambaye ako na mtoto mdogo amebeba, walikuwa wanapewa special service niseme, ambapo moja ya mtu kama huyu ilibidi atengwe kando ili aharakishiwe service yake aweze kupita pale mpakani na kuelekea nchi nyingine ya jirani. Na licha ya kuwa yeye ana ujauzito, lakini alishukiwa na kupitishwa kwenye sehemu fulani ambayo ilikuwa ni ya kusanitize ili ionekane, je, ni ujauzito kweli aliobeba ama ni vitu tofauti aliobeba. Lakini mwisho wa siku alipopitia pale mahali alipatikana kwamba sio ujauzito aliokuwa ameubeba, japo ametengeneza furushi la madawa ya kulevya na kulieka kwenye tumbo lake.
What's your name? Rabi. Where are you coming from? Which day was stomach? You are pregnant. Pregnant? Okay, please can you help me my BBL? What's your name? Thank you.
So ladies and gentlemen, ni kisanga ambacho ni kisanga kizito na kigumu kuamini ukimtizama alivyokuwa amevaa, ukimtizama muonekano wake kwa ujumla juu mpaka chini, mavazi ambayo yuko nayo na mwili ambao ako nao, dhahiri shahiri kabisa unaamini ya kwamba huyo ni mama ambaye ni mjamzito, ni mama ambaye anapaswa kuhurumiwa, ni mama ambaye ni wa Kiislamu, ni mama ambaye hawezi kufanya upumbavu, ni mama ambaye hawezi kusmuggle drugs kwa muonekano wake. Lakini mambo chini ya maji vitu huchenjanga, hivyo ndio wenyewe wanavyosema. So ni dhahiri shahiri ya kwamba sahihi mtakubaliana na mimi kwa kile kitu ambacho nimeambia mara ya kwanza ya kwamba kamwe kabisa tusiwahi amini mtu yeyote just because of his or her appearance, kwa sababu ile appearance ambayo ako nayo chini ama sehemu tofauti inaashiria mambo mengine tofauti kabisa ambayo sio vile ambavyo yeye yuko. So ladies and gentlemen, there's something that we need to talk about it hapa. Mwanzo acha tuanze kuzungumzia masuala mazima kwamba unataka kugura sehemu fulani, especially kwenda kuvuka boda kuelekea nchi nyingine. Let's assume it's an airport ama immigration kokote pale. Hizi nchi zetu hapa, either Tanzania to Uganda or Uganda to Tanzania or Kenya to Uganda or Kenya to Tanzania or Tanzania to Uganda. Kuna borders ambazo zimewekwa mahususi ili mradi waweze kuchunguza vitu kama hivi. Na sana sana tukubaliane ya kwamba Hizi boda nyingi zao huwa hazikuwagi serious. Most of them they are not serious in a way that kuna watu ambao mpaka hivi leo tunavyoongelelea wanapitisha madawa ya kulevya, wanapitisha bidhaa ambazo zinapaswa zilipiwe lakini hawalipishwi. Kuna mtu alikuja akaniongelesha last time ambapo nilikuwa nimetoka sehemu ya Tanzania nielekea nchini Kenya kupitia boda fulani hapo Moscow tayari kuitaja, ambako tulikuwa tuna mzigo tu kidogo tu kiasi, tukawa tumesema kwa sababu tunatembelea nyumbani lazima tupeleke hii mzigo. Lakini mwisho wa siku tulipofika pale boda, kitu ambacho walikuwa wakitizama zaidi ni wingi wa lile furushi ambalo umebeba. Kama ni furushi dogo, hata they'll not care about whatever you have carried in, hawatajali kitu ambacho umekibeba. So kama umebeba gunia, umebeba kitu ambacho ni kikubwa, ndio wataka kuangalia zaidi pale ndani kuna nini. Lakini kama ni kitu kidogo cha kilo 1, kilo 2, most of it watakwambia tu pita. Na mtu mwingine watamwangalia hivi, watamwassume waseme huyu tumwangalie, so watamwambia wewe kuja tu kuangalie. Wengine yuko sawa, anapitishwa. Of which hivyo ni vitu ambavyo ndo vinatuumiza. Tukianza kuzungumza masuala ya airport pia vile vile, watu wangapi ambapo wametoka hizi airport ambazo ziko mashariki mwa Afrika ambao wanasafiri kuelekea nchi za uzunguni ama nchi za Uarabuni ama nchi za bara la India huko, mwisho wa siku wanashikwa na madawa ya kulevya wakati wamepita salama salmini wakiwa nchini. Tumeweza kuona mifano mingi imeweza kutolewa, tumejishuhudia, tumeridhishwa na mifano ambayo imetolewa, kila mtu ameweza kujionea, na we don't learn lessons because something like this, kitu kama hichi ambacho tunakiongelea hapa ni kitu ambacho hatutarajii kabisa tukione kikiendelea kitu kama hivi. It's something that we are not expecting at all to see it at the sahihi, baada ya kwamba visa vyote vimeweza kutokea. Sasa imagine mtu kama huyu angeweza kupita ndani ya Nigeria na akaelekea Benin. Akifika Benin kule maybe apatikane madawa ya kulevya, alafu aiko kizimbani, aulizwe kujibu mashtaki, aseme yeye ametoka Nigeria. Mwisho wa siku itaonekana kambe kama security ya Nigeria haiko sawa. Kwa sababu gani? Wamepitisha mtu ambaye ako na madawa ya kulevya, so meaning either alilipa akapita ama security haikuwa that much concern na kuangalia kitu gani ambacho amekibeba. So kumaanisha nini? Inamaanisha kwamba kuna upungufu wa usalama ama kuna upungufu wa kutizama usalama kwenye mipaka yetu ya Afrika mostly. Na masuala ya madawa ya kulevya yakiingilia kama hivi, hatujafika hata mbali, hata wiki haijaisha baada ya kwamba kuna yule jamaa ambaye ametoka nchini Mexico kule ambaye alishikwa pia vile vile na kuuliwa baada ya kwamba yeye ndo alionekana kwamba ndo kiongozi mkuu wa kusambaza madawa ya kulevya ndani ya Mexico, ambapo alikuwa ako na nguvu zaidi hata nguvu ya serikali, na kwa sababu alikuwa ako na genge lake ambalo ndo linafanya hizi kazi, ambapo alikuwa akiua watu, akiabduct watu na vile vile pia kuuza viungo vya watu, that is human trafficking. Na mwisho wa siku akatizamwa kwa jicho la serikali na akauliwa pasi wale ambao ni wafuasi wake kushtukizia. Na baada ya kwamba ameuliwa, wale ambao ni wafuasi wake waliingia kwenye miji yote ya Mexico na kuanza kuvuruga na kuleta ile ambayo ilionekana kwamba ni sinto amani nchini mle, na mpaka leo ni jambo ambalo linazungumziwa on trending ndani ya Mexico. So ladies and gentlemen, let's be very careful. Usiamini mtu yoyote ambayo macho yanatizama, na usiamini mtu yoyote kwa sababu amevaa mavazi ya dini fulani, kwa sababu huyu msichana hapa ama huyu mama ama huyu auntie amevaa mavazi ya dini ya Kiislamu, na ukiangalia kabisa most of the time kuna ile tendency ya kwamba Waislamu wanaaminika sana ya kwamba ni ngumu Muislamu kufanya vitu kama hivi, so most of them they have that respect because of their dressing. Na yeye amechukua ile ile idea ya kwamba mimi nikivaa hijab langu vizuri na nikijitanda vizuri na nionekane ni mjamzito nitapata heshima ya mara mbili. Heshima ya kwanza ya kwa sababu mimi ni Muislamu, na heshima ya pili kwa sababu mimi ni mjamzito. Lakini heshima hizo zote mbili amezivunja baada ya kwamba ameshtukiziwa na ukweli ukafahamika ya kwamba yeye ni mpumbavu na yeye ni mlaghai wa madawa ya kulevya.
What's your name now? Rabi. Where are you coming from? Wetin dey your stomach? You are pregnant. Pregnant?